Maana wewe nakujua manjonjo. Huyu anaweza kaongea mpaka asubuhi. Mimi namjua huyu rafiki yangu. Nakupa dakika 2 wasalimie wananchi.
Nami naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge machachari katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoka mkoa wa Ruvuma, naishi manispaa ya Songea. Ruvuma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii, nitazingatia sana dakika 2 ulizonipa kukushukuru sana kwa ziara yako wewe, makamu mwenyekiti na delegation yako yote. Kazi uliyoifanya katika mkoa wa Ruvuma ni kazi nzuri sana, na ziara yako wewe kwa kweli inaenda kuamsha UWT ambayo ilikuwa imelala, na sasa tunaamini kwamba ziara yako pia inaenda kuchochea kasi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Nichukue nafasi hii kukushukuru, lakini pia tupelekee salamu zetu kwa mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wana Ruvuma kubwa kwao ni kushukuru. Tunashukuru kwa miradi ya maendeleo aliyotuletea, na kila mahali ulipoenda umesomewa taarifa za utekelezaji wa ilani, miradi mingi ambayo imeletwa katika mkoa wa Ruvuma umekagua na kujiridhisha. Nasi tunasema tumepokea na tunashukuru sana. Kubwa changamoto ambayo ipo ni kwamba wanawake hawa wa eneo hili la Lisaboni, lakini hususani wilaya nzima, hawa wanawake ni wakulima lakini pia wajasiriamali. Mama yetu kipenzi, tunaomba mchakato ule wa asilimia 10 244 ufanyike haraka sana, kutoka kwenye utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka wa kupewa pesa na halmashauri na kuhamishiwa sasa utaratibu huo katika benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nilikuwa nataka kukuambia tu, mimi kwa sababu ni mbunge wa kimkoa nitaongea mengine kimkoa mkoa, dakika moja hiyo hiyo, usijali, mimi naongea kama kiberenge. Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa UWT Taifa, iko changamoto ya barabara ya bypass hiyo, lakini tunashukuru serikali imetuletea pesa, na kwa kuwa tunafanya kazi kama timu wabunge wa mkoa wa Ruvuma, na mimi bunge lililopita niliunguruma ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuchochea kasi hiyo, pesa iweze kuletwa. Tunashukuru mkataba tayari umeshasainiwa na kwamba pesa hiyo italetwa, lakini kana kwamba haitoshi, barabara ya Likulufusi kwenda Mkenda kuunganisha Tanzania na Mozambiki tayari kilomita 60 zinaanza kwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Kana kwamba haitoshi, barabara ya Lumecha Londo kwenda kwa Mpepo kuunganisha mkoa wa Ruvuma na Morogoro nayo pia imeshasainiwa mkataba, kazi inakwenda kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya pale nani Amani Makolo kwenda mpaka kule ambako tunachimba makaa ya mawe nayo pia yenye urefu wa kilomita 35 imeshaletewa pesa na kazi inaendelea. Tunashukuru sana kwa kweli, hatuna cha kusema. Wanawake sasa hivi hatuzalii barabarani. Hata mimi hapa ninatamani pamoja na umri huu niweze kupata hata ujauzito nikajifungulia kwenye hospitali nzuri. Mwenyekiti oye! Wanawake oye! Asante sana, tunakushukuru sana na mafundo uliotueleza, vigodoro hatutacheza na mambo mengine yote tumekuelewa mama. Asante sana na kushukuru sana.